Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Kwanza ni muktasari wake. Ulaya yasema imejiandaa kukabiliana na hali iwapo Urusi itasimamisha kabisa usambazaji wa gesi. Ujerumani yaahidi msaada wa nyongeza wa euro 200 kwa Ukraine. Na idadi ya watu waliokufa kwa mafuriko nchini Pakistani yazidi kupanda. Naam, habari kamili. Brussels. Kamishna wa Umoja wa Ulaya anayeshughulikia uchumi Paolo Gentiloni amesema muungano huo umejiandaa vyema endapo Urusi itasimamisha kabisa usambazaji wa gesi. Gentiloni amesema hawaogopi uamuzi wa Putin, lakini wanaitaka Urusi kuheshimu mikataba na kama hilo litashindikana, wamejiandaa kwa hali yoyote. Kampuni kubwa ya gesi ya Urusi ya Gazprom ilitangaza siku ya Ijumaa kwamba bomba la Nord Stream 1 ambalo linaunganisha Ujerumani na Urusi litasimama kabisa hadi pale tabaini yake itakapofanyiwa ukarabati. Moscow ilichukua hatua hiyo baada ya kundi la nchi saba zilizopiga hatua kiviwanda G7 kukubali kuweka ukomo wa bei ya mafuta ya Urusi. Rais wa halmashauri ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen alikubaliana na pendekezo la Waziri Mkuu wa Italia Mario Draghi kuweka ukomo wa bei ya gesi inayoagizwa kutoka Urusi kupitia bomba hilo. Istanbul. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema yuko tayari kuwa mpatanishi katika mzozo kuhusu kituo cha nishati ya nyuklia cha Zaporizhia kinachokaliwa na Urusi nchini Ukraine. Mapigano karibu na kinu hicho yanasababisha hofu ya kutokea maafa ya nyuklia. Rais Erdogan alimwambia mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kwamba Uturuki inaweza kuwa mpatanishi katika mgogoro wa kinu cha nyuklia cha Zaporizhia kama ilivyofanya katika mgogoro wa usafirishaji wa nafaka ambapo makubaliano yalifikiwa kati ya Urusi na Ukraine. Tamko hilo la rais wa Uturuki la kujitolea kuwa mpatanishi amelitoa hapo jana Jumamosi, saa chache kabla ya shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya atomiki IAEA kusema kuwa kinu cha nishati ya nyuklia cha Zaporizhia nchini Ukraine kimekatiwa huduma kutoka kwenye njia yake kuu iliyokuwa inapeleka umeme kwenye gridi ya taifa. Kwa sasa kinachotegemewa ni njia ya akiba. Prague. Maelfu ya watu wameandamana katika mji mkuu wa Jamhuri ya Czech, Prague, kupinga kupanda kwa bei ya nishati na uongozi wa nchi hiyo. Polisi wamekadiria idadi ya watu walioshiriki kwenye maandamano hayo kuwa karibu watu 70,000. Mashirika kadhaa yanayoikosoa serikali, wananchi na baadhi ya vyama vya upinzani viliandaa maandamano hayo yenye kauli mbiu ya Jamhuri ya Czech kwanza. Waandamanaji hao wanaitaka serikali yao isijiingize kijeshi kwenye mzozo wa Ukraine na wanataka yaanzishwe mazungumzo na Urusi kuhusu nishati. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka DW Bonn. Berlin. Ujerumani itatoa msaada wa nyongeza wa euro milioni 200 ili kufadhili watu ambao wameyahama makazi yao kutokana na vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Siku ya Jumatatu, Waziri Mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal anatarajiwa kufanya ziara nchini Ujerumani ambapo atakutana na Kansela Olaf Scholz. Waziri wa masuala ya maendeleo Ujerumani Svenja Schulze amesema atajadiliana na Waziri Mkuu Shmyhal kuona namna gani Ujerumani itaendelea kuisaidia serikali ya Ukraine katika kuwapa misaada watu walioyahama makazi yao. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, kufikia mwezi Agosti, takriban watu milioni 7 wamekuwa wakimbizi wa ndani ya Ukraine tangu uvamizi wa Urusi kuanza. Karachi. Idadi ya vifo kutokana na janga la mafuriko nchini Pakistan imeendelea kuongezeka ambapo watu 57 zaidi wamefariki. Kati ya vifo hivyo 25 ni watoto, huku taifa hilo la Asia Kusini likiendelea na zoezi la uokoaji na utolewaji wa misaada. Baraza la ngazi ya juu ambalo liliundwa ili kuratibu zoezi la uokoaji limekutana mjini Islamabad hapo jana kwa mara ya kwanza chini ya Waziri Mkuu Shehbaz Sharif kutathmini athari za janga hilo lililosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Mvua kubwa za msimu pamoja na barafu.
Zilizoyeyuka kutoka milima ya kaskazini ilisababisha mafuriko na kuathiri watu milioni 32 na wengine wasiopungua 1265 wakiwemo watoto 441 wakifariki. Umoja wa Mataifa umetoa wito wa msaada wa dola milioni 160 kusaidia kukabiliana na kile inachokiita janga la hali ya hewa ambayo haijawahi kutokea. Moscow. Warusi jana walitoa heshima zao kwa mwili wa kiongozi wa mwisho wa uliokuwa Umoja wa Kisovieti Mikhail Gorbachev katika mazishi yaliyofanyika mjini Moscow bila kuhudhuriwa na Rais Vladimir Putin. Mamia ya waombolezaji walipanga foleni kuuaga mwili wa Gorbachev katika ukumbi wa kihistoria mjini Moscow. Gorbachev alifariki dunia siku ya Jumanne akiwa na umri wa miaka 91 katika hospitali alipokuwa akitibiwa matibabu kwa maradhi ya muda mrefu. Akiwa madarakani kati ya mwaka 1985 na 1991, Gorbachev alitaka kubadilisha Umoja wa Kisovieti kwa mageuzi ya kidemokrasia ambayo yalichangia kusambaratika kwake. Mwanasiasa huyo mashuhuri wa karne ya 20 alijizolea sifa katika nchi za Magharibi kwa kumaliza vita baridi, lakini akikosolewa na Warusi wengi kwa uchumi mbovu wa Moscow na anguko la himaya ya Kisovieti. Harare. Mlipuko wa ugonjwa wa surua nchini Zimbabwe umegharimu maisha ya watu 685, ikiwa ni mara nne zaidi ya visa vilivyoripotiwa wiki mbili zilizopita licha ya kuendelea na mpango wa chanjo kwa nchi nzima. Wizara ya afya nchini humo imesema visa 6,034 vilithibitishwa ikiwa ni pamoja na 4266 na vifo 685 na kuongeza visa vipya 191 na vifo 37 vimeripotiwa Septemba mosi. Serikali ya Zimbabwe imesema walioathirika zaidi na ugonjwa huo ni watoto walio na umri wa miezi 6 na miaka 15, hasa wale ambao wana misimamo mikali dhidi ya chanjo na wanaamini juu ya maombi. Hata hivyo, serikali imetoa wito kwa viongozi wa dini kutoa ushirikiano ili kufanikisha zoezi hilo la chanjo dhidi ya surua. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn. Mimi ni Amina Abubakar.